Sasa damu, tunataka kuongelea kuhusu sampuli pia muhimu ambayo inaitwa damu au tunaita blood. Tunajua kwamba tunahitaji damu sana ili tuweze kuishi, kwa sababu kama kila kitu ambacho kinatokea mwilini kinachosapoti maisha kina kitu kinachohusiana na damu, kwa sababu damu ndio kinga ya mwili, damu ndio ambayo inasaidia kusafirisha hizi gesi za upumuaji, ili kusaidia chakula kiweze kukua broken down, kutengeneza labda nguvu ambayo tunaipata baada ya kula vyakula. Lakini damu ndio inazuia pia damu isigande, kama vile mtu anapopata jeraha au anapopata ajali. Kwa hiyo damu ni kama kila kitu. Hivi ushawahi kujiuliza kwamba inawezekana hakuna ugonjwa wowote duniani ambao hauwezi kupimwa kwa kutumia kipimo cha damu? Kwa hiyo kuna hizi ambazo tunategemea kwa standards ambazo zipo na namna rahisi ya kupata, lakini haimaanishi kwamba hatuwezi kupima ugonjwa kupitia damu. Ushakusikia kitu kinaitwa antibodies? Mtu anatengenezea labda antibodies mwilini, zile antibodies tunaweza tukazipima maabara kwa ajili ya kudetect kwamba kuna ugonjwa fulani au hakuna. Zile antibodies zinazo develop, ushakusikia mtu anapata vidonda vya tumbo, bakteria wako tumboni, lakini tunapata antibodies tunazipata kwenye damu, huko kwenye mzunguko wa damu. Ushakuona watu wanapata mabadiliko labda ya seli nyeupe za damu kwa sababu amepata pneumonia ambayo iko kwenye mapafu huku ndani kwenye mapafu. Kwa hiyo sasa kiuhalisia ni kwamba damu ni kama maka ambayo ina indicate abnormality, unaweza kuitumia kwa kuindicate au kudetect abnormalities zozote ambazo zinaweza zikatokea mwilini. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba labda damu ni sampuli muhimu sana kuliko aina nyingine zote za sampuli ambazo tunaweza tukazipokea maabara, ingawa haishushi thamani ya hizo sampuli nyingine, lakini kupitia damu, ingawa tuna vigezo ambavyo tunavitumia, lakini kupitia damu tunaweza tukapima takriban magonjwa yote ambayo anaweza akamkuta binadamu. Tunaweza tukapima allergy kupitia damu, tunaweza tukapima hata ujauzito kupitia damu, tunaweza tukapima sukari kupitia damu, tunaweza tukapima labda hormone level, mtu ana hormone kiasi gani kwa kupitia damu. Tunaweza tukapima labda mtu ana matatizo ya urithi kwa kupitia damu. Tunaweza tukapima hata haya makundi ya damu kwa kupitia damu. Yaani damu ni kama sampuli ambayo ni muhimu sana ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kupima magonjwa mengine yote, hata kama hajashika kule kwenye damu, lakini tujue kwamba ugonjwa utakapoingia mwilini lazima itashitua kinga ya mwili, ambapo kinga ya mwili yenyewe ni sehemu ya damu. Kwa hiyo sasa ndio maana nimepata interest kwamba tujaribu kuchambua kuhusu damu, kwa sababu kuna vitu vingi sana watu wanapotengeneza chanjo wanaangalia nini kimejijenga kwenye damu ili kiweze kutusaidia kwa ajili ya kukaa kama memories, mtu aweze kubaki nacho ili ugonjwa utakapokuja tena usije ukamsumbua tena. Kwa hiyo damu ni sampuli muhimu sana tunayopokea maabara. Kwa hiyo uthamani wake unaanzia kuanzia pale sampuli inapotolewa. Kwa hiyo mtu anapotoa ile sampuli ya damu kuna kanuni zake kutokana na aina ya kipimo anachotaka kufanya. Kwa mfano, kanuni za jinsi hata kusafisha ile sehemu unayotaka kutoboa kwa mtu ambaye unataka kumpima kama ana maambukizi kwenye damu inakuwa na utofauti labda na sampuli ambayo tunataka kuchukua kwa ajili ya kuangalia overall labda seli nyeupe za damu wingi wake, ambao kipimo labda cha full blood picture, au mtu anataka kufanya kipimo kinaitwa ESR, labda erythrocyte sedimentation rate. Kwa hiyo kuna utofauti ule, lakini pia unachukua kwenye chombo gani zile tubes zile za damu. Ukiangalia presentation ambayo nimeelezea kuhusu idara ya hematology, nimejaribu kuzichambua zile tubes zile vile vichupa na rangi zake, kwamba kila kimoja kinatumika kwa kipimo gani, alafu kina nini mule ndani ambacho kinasaidia kuweza kutuletea majibu mazuri ya hicho kipimo. Kwa hiyo anayechukua ile sampuli anatakiwa ndo azingatie. Otherwise unaweza ukampa mtu ugonjwa ambaye sio wa kwake. Kwa mfano, mtu akikosea kusafisha tu sehemu ambapo anatoboa labda kutoa damu ili akafanya blood culture, basi anaweza akachukua maambukizi kutoka hapo kwenye ngozi ambao wale normal flora, akachukua wale normal flora akaenda nao maabara. Mashine haziwezi kutofautisha hizi mashine kama BacT/ALERT, kuna mashine zinaitwa BACTEC kama BACTEC FX40, BACTEC FX200 na za aina mbalimbali, haziwezi kutofautisha kwamba huyu mdudu au huyu bakteria labda fangasi ametoka kwenye mwili wa huyu mgonjwa au alikuwa ni kisaidizi tu yuko kwenye ngozi. Kwa hiyo anayechukua ile sampuli ndo anatakiwa awe makini. Kwa hiyo magonjwa mengi, magonjwa mbalimbali tunaweza tukapima kwa kutumia hiyo damu. Sasa damu ni nini? Damu ni tishu ambayo iko kwenye mfumo wa kimiminika yenye rangi nyekundu tunasema. Kwa mfumo wa kawaida, hii ni tishu ambayo ni miongoni mwa connective tissue kwa sababu inasafiri kuzunguka sehemu zote za mwili kuhakikisha kwamba inafika kila point ya mwili ili iweze kusaidia kusambaza vitu muhimu ambavyo mwili unahitaji. Kwa mfano, mtu anapata msisimko, labda hisia mbalimbali ambapo tunasema labda response, labda anapata sensitivity ya kitu fulani, anahisi kuna kitu fulani labda ajali imetokea, labda ameona simba. Huwa kuna kemikali ambazo zinahusika na mwitikio wa mwili ambao tunaziita ni hormone.
Vile vichochezi ambavyo tunaviita ni hormone huwa navyo vinasafiri kwenye damu kwa kutumia vibebeo ambavyo kama vile protein tunazoziita albumin. Kwa hiyo na albumin nazo zinaweza zikasaidia kubeba zile hormone kuzitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo zinakuwa attached lakini zinasafiri kwenye damu. Kwa hiyo inatakiwa ifike kwenye sehemu ambayo inatakiwa ilete impact ambayo tunaziita ni effector organs au target organs. Kwa hiyo ikifika pale iweze kutoa ile response yake, lakini nayo bado inahitaji kusafiri kwenye damu. Kwa hiyo kupitia kwenye damu tunaweza tukapata hizo transportations. Kwa hiyo ni connect, kwa hiyo inabidi isafiri kila sehemu, lakini bado hii damu pia inaweza ikasafirisha virutubisho mbalimbali. Tunakula vyakula, vyakula vikija hapa kwenye mfumo wa mmeng'enyaji vinameng'enywa, baadaye tunapata end product of digestion kama vile tunavyosema glucose, tunavyosema amino acids, tunavyosema labda fatty acid, labda ni glycerol. Hizo end product hivyo vya mwisho vinatakiwa vinyonywe ndani ya mwili. Vikinyonywa vinaingia kwenye mzunguko wa damu. Ule mzunguko wa damu ndio visambaze. Ubongo utahitaji lishe, ile damu ndio itasafirisha kuifikisha pale kwenye ubongo ili uweze kupata lishe. Lakini bado ile damu ndio itasafirisha miguu iweze kupata lishe ili ipate nguvu ya kuweza kusogea kwenda sehemu nyingine. Lakini itaisafirisha, itaenda kwenye mikono, damu ndio itasafirisha virutubisho. Lakini bado virutubisho vikifika kule viko kwenye mfumo ambao tunaita ni raw, bado haiwezi kuzalisha ile kazi ambayo inatazamiwa. Bado humu ndani tuna hewa, respiratory gas ambayo inaitwa oxygen ya msingi kabisa. Tunapovuta hewa ndani tunaivuta oxygen, ambayo ile oxygen ikija kwenye mapafu kuna vile ambavyo tunaviita alveoli, kama vitufe fulani ambavyo ndio sehemu ambapo gaseous exchange inatokea. Maana yake mbadilishano wa hewa kati ya mazingira na mzunguko wa damu pale, zile hewa zinaingia kwenye mzunguko wa damu. Kuna vimishipa vidogo vya damu vinaitwa capillaries viko pale ambavyo vinaruhusu ile gesi inaweza kupita kwa sababu ziko permeable, maana yake ina vitundu vidogo vidogo ambavyo vinaruhusu zile oxygen zinaingia ndani kwenye damu. Zikiingia kwenye damu, oxygen inakutana na chakula na lishe ambayo umekula ikafyonzwa zile end product, alafu inaanza kui break down. Kui break down maana yake ina undergo chemical reactions, inatengeneza reaction ili kusaidia kile chakula kiweze kufanya kazi yake ambayo imetakiwa. Kwa hiyo kama ni carbohydrate, vyakula vya carbohydrate, let's say glucose ndio imetokea, basi ile glucose itakuwa broken down step by step kwa process tunaita respiration ambayo inatokea kwenye sehemu maalum ya seli ambayo tunaita ni mitochondria. Basi ni kama powerhouse of the cell. Mwisho wa siku inatoa power au energy ambayo inaitwa kama energy currency of the body, kama shilingi za mwili ambayo inasaidia kuendesha haya mambo yote yanayoendelea. Lakini haya yanatokea kwenye seli, lakini unakuta bado imeingia zile gesi zimeingia kwenye damu. Kwa hiyo damu ndio isafirishe kupeleka hii material sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama ubongo utahitaji chakula, lakini chakula kinatakiwa kivunjwe kiwe broken down kwa kutumia hizi gesi za respiratory ambayo tunaita ni oxygen actually. Kwa hiyo inakuja ina break down, baadaye ina release energy. Ile energy, ile nguvu inayotoka ndio itasaidia kuendesha haya matendo ambayo tunaita ni metabolic activities au ni matendo ya mwili. Sisi tunaongea, tunatembea, tunafanya kazi zetu kwa sababu ya energy ile. Tunatafakari, hata kufikiria ni kwa sababu ya hiyo energy imezalishwa pale. Hayo yote ni mambo ambayo yanatokea kwenye damu.